Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuweza kunikutanisha na waandishi wa habari kuweza kuzungumzia mustakabali wa nchi yetu na utendaji mzuri wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu waandishi wa habari, kuna masuala ya msingi kila Mtanzania alielewe. Amani, amani, amani. Utulivu, utulivu, utulivu. Nikisema hivi na maana gani? Tanzania leo ni kioo. Nchi nyingi zinatamani kujifunza Tanzania kuna nini? Tanzania kuna amani na utulivu. Rais wake ni nani? Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa Samia Suluhu Hassan amerithi kutoka kwa viongozi. Wamerithi kutoka kwenye viongozi wa asisi. Hayati Julius, huyo amekuja Mwinyi, kaja Mkapa, kaja Kikwete, John Pombe Magufuli, sasa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kote huko tumetoka kwenye mito na mabonde, lakini kwa kushikana mikono kwa amani na utulivu. 92 vyama vingi, na leo ni miaka 41 ya vyama vingi. Hapa wakati wa John Pombe Magufuli ilitokea ni changamoto katika vyama vya kisiasa kwamba vinanyimwa uhuru, vinanyimwa haki, lakini kila jambo lina muda wake, kila jambo lina masahisho yake, kila jambo lina baraka zake. Dr. Samia Suluhu Hassan awamu ya sita hii kaona kilio cha vyama vya upinzani kwamba swala la demokrasia la kufunguliwa kufanya mikutano ni jambo la msingi. Mama ameliweza. Na swala hili ni ukombozi na ushindi mkubwa kwa taifa letu la Tanzania na chama chetu cha Mapinduzi. Demokrasia ni umoja, demokrasia ni mshikamano, demokrasia ni amani, demokrasia ni utulivu. Vinakujaje? Endapo unamheshimu jirani na haki zake ukamsikiliza, hapo ndio inaleta utulivu. Kwa hiyo unaona, ndio maana vyama vya siasa vimeona kwamba mama Dr. Samia hekima zake, busara zake, kukaa na vyama vya upinzani, kubadilishana nao mawazo, kuwasikiliza, kuitikia hoja zao na kuzitekeleza na kuzichukulia hatua na kuwapa maneno mazuri kwamba kitu kizuri kinaenda hatua kwa hatua. Na viongozi wa vyama vya upinzani wameitikia na wameona mifano. Tundu Lissu kaonana na Mheshimiwa Rais, Mbowe ameonana na Rais, Lipumba, viongozi wote wanajisikia uhuru kuongea na mama masaa 24 wakibadilishana mawazo. Sasa nchi hii masuala ya maendeleo yataenda kwa utulivu, sio ya haraka, na swala la katiba yataenda kwa utulivu, sio kukurupuka. Kila jambo linaenda hatua kwa hatua. Kwa mfumo aliochukua Dr. Samia Suluhu Hassan ni jambo la kupongeza na la ushindi kwa taifa letu. Tumeshuhudia nchi za jirani yanajitokeza, lakini tunaomba Mungu aishi. Nataka amani na utulivu katika nchi yetu. Imefika wakati sasa vyama vya upinzani sasa wao waseme kwamba Dr. Samia Hassan kaungana kutaka Tanzania inayokwenda, Tanzania bora, Tanzania ya ukweli, Tanzania ya mshikamano, Tanzania ya undugu. Hatukamilika. Ingekuwa tuko mbinguni kusema Tanzania bwana haina mshikamano, misukosuko ipo, lakini tuvumiliane. Kwa uvumilivu wa Dr. Samia Suluhu Hassan katika siasa ndio ushindi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais amekuwa wazi kavitisha vyama vya upinzani na vimeingia Ikulu, vimejenga hoja zao, na sasa ametamka katiba online, katiba on duty, katiba on pipeline. Ni maneno ya Kiingereza. Sasa katiba ijadiliwe. Wabunge fungukeni, katiba ianze lini? Rasmi wachuje, watu wakae. Lakini mzalendo Mtanzania atakuwa ni muungwana kuizungumza katiba kuliko vurugu. Siasa za uungwana sio za kutukanana, za kujenga taifa bora. Tufanye taratibu zetu, tujiongoze namna gani, twende na mifumo gani. Huo ndio uzalendo na huo ndio Utanzania na ndio utaifa. Katika siasa ni kama mpira wa miguu. Unaweza kujikuta mchezaji amechoka, lakini kocha hamtoi, lakini timu inashambuliwa. Matokeo yake ile timu inayoshambulia inapata goli la ushindi. Politics, kama ukiendekeza maneno ya kashfa na matusi ili mradi jambo lako likubaliwe, umma wa leo, bahati nzuri tuna Tanzania awamu ya sita hii, tuna vijana wamesoma na ndio wapiga kura, wana upeo, watachuja pumba na mchele. Kwa hiyo ni viombe vyombo vya siasa vyote viwe makini, vizungumze siasa vyenye siasa yenye tija.
Sasa ukisema unambeza mama, mimi wakati hospitali shangazi yangu katibiwa, operation imefanyika, tulikuwa tunazalia chini kwa shida, leo tunajifungua kwenye hospitali mazuri, miundombinu sehemu ya kwenda masaa 8 inaingia masaa 2. Watasema yule samahani, anayehutubia yule tukimsogelea huenda amelewa, labda sio mtu mzima. Kwa mtu mwenye akili anaona. Huu ni wakati wa kuzungumza masuala ya msingi. Tunatoka hapa tunakwenda wapi? Taifa itafaidika vipi na siasa zenye tija? Faida ya siasa ya Mtanzania, ataishije kwa amani na utulivu na maendeleo yake? Hayo ndio mambo ya msingi. Ukianza kumbeza mama, hawatu Watanzania wanaupewa na akili hawatakuelewa. Kwa hiyo ni sehemu unapoteza max. Kwa hiyo twende kwenye mambo ya msingi. Kwa hiyo siasa za kutukanana si tija kwa Watanzania, hazina afya. Mara nyingi nawaambia ndugu zangu wa vyama vya upinzani, njoni kwenye siasa za maendeleo. Weka mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi. Hayo ndio maswali ambayo yatajenga nchi. Uaminifu, uadilifu, haya ndio maswali ya Tanzania tunajenga nchi yetu moja, lakini sio maswali ya kutukanana na kubeza. Kuna neno moja lazima uzingatie mwandishi. Hawa watu wa upinzani pia tusiwabeze kwamba wanatukana. Twende kwenye mkutano tusikilize. Unaweza kutoa na hutubia CAG. CAG ni mkaguzi wa mahesabu. Sasa hii pia CAG ndani ya chama tawala, ndani ya utawala wa Mheshimiwa Rais wanamtaja CAG. Sasa hapa ni somo kwa chama tawala. Huyu CAG amesema sehemu kuna hasara ya bilioni 10. Kwa hiyo kuna somo pia la kujifunza Chama cha Mapinduzi. Uaminifu na uadilifu lazima tu balance. So kila kitu tunachosema upinzani ni kibaya kinaweza kuwa faida na tija kwa nchi. Maadili ya utumishi wa umma yamesimamaje? Mwelekeo wa utendaji wa kazi umesimamaje? Maadili yetu sisi wa Tanzania yamesimamaje? Kwa hiyo watu wanasema wanatukana, wanaongea mambo ya msingi. Kwa hiyo ukiongeza labda chachu, labda nitapendwa zaidi nikimtukana Mama Samia, hapo umekula hasara. Tuzungumze mambo ya msingi. Kero za wananchi, kero za ardhi, watoto wetu wasomeje, mahospitali dawa ziboreshweje, TAKUKURU je, wanafanya kazi namna gani? Kwa nini kasi ya wizi unaongezeka? Wao wanafanya kazi gani? Polisi, mbona ujambazi umepungua? Tuwapongeze. TAKUKURU na wenyewe tuwapongeze wanapofanya vizuri, lakini na wenyewe tuwalaumu. Kasi ya wizi umezidi, wizara fulani wizi umezidi, TAKUKURU mko wapi? Au sheria inasema mnaishia wapi? Kwa hiyo wale kuboresha sheria tunazoboresha ni kwa faida ya taifa. Taifa linavyoendelea ni taifa lisemi la CCM, taifa la Tanzania na heshima ya nchi nzima. Siasa bora kwanza ni amani na utulivu wa nchi. Nchi imetulia, nchi ya amani. Sasa kukosolewa pia ni sehemu ya siasa bora. Acha wizi. Mkuu wa mkoa mzembe haitishi mkutano, mkutano wa hadhara ipo, mkurugenzi wa miji idara zake zimepooza, watu wanadhulumiwa mali zao. Sasa hizo ndio siasa safi. We need to know kwa nini wanaiba, kwa nini wanaibiwa, hukumu za mahakama zinachelewa, kwa nini? Haya mapungufu yakicombine katika challenges za kisiasa ndio ubora wa nchi. Kwa hiyo upinzani uwepo pale kupressurize CCM iwe na sasa tunaapa bungeni kwa kushika misahafu, utendaji wetu unakuwa sio sahihi. Sasa chama cha siasa kituambia bwana, mbona mnashika misahafu mnasema uongo, tutawalaumu. Tunataka kiongozi mwaminifu, mwadilifu atakayetumikia nchi hii. Kama daktari hivyo hapa akifanya operation asisahau mkasi tumboni, anakuwa mwaminifu, mwadilifu na mwangalifu. Akifanya vizuri ni tija kwa taifa yote, akikosea tuna hasara kwa taifa. Kwa hiyo challenges lazima ziwepo, ila upinzani kwa kutafuta max nzuri, basi waboreshe siasa zenye tija, siasa za ushindani. Unatupa nondo. Kwa nini wewe katika ghafla? Je, unajua ni wangapi wanaathirika? Friji ngapi zinaharibika? TV ngapi zinaharibika? Kwa hiyo wananchi wanakerwa. Kwa judge sheria zake zinavyokuwepo, atizame nini faida ya ujaji wake kama kila siku kesi zake zinaongezeka. Nini faida ya waziri wa ardhi? Unasema migogoro imekwisha, kuna baadhi ya ardhi kesi zinayokuwepo. Huenda kesi zingepungua, zile gharama zingeenda kusaidia mambo mengine, kununua madawa. Sasa zinaendelea tu. Viongozi wanajifungia kwenye maofisi, hawaoni wananchi. Kero za wananchi ni gharama ngapi kwenda kuona wananchi? Wakafunguka kama ilivyokuwa Kariakoo, watu wanafunguka uwazi. Ni tiba hiyo. Mimi naomba nipongeze sana mkutano wa waziri mkuu, ni ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Watu wanafunguka, waziri mkuu, huu ni wizi, yule askari, yule fulani wa TRA, yule wapi. Sasa japo hakuna ushahidi, ila kuna symptoms of directives.
Kwamba kumbe kuna mapungufu sehemu fulani. Kwa hiyo hata muoga, hata mwizi ataanza kuogopa. Jamani, tujihadhari. Kumbe watu wanatuona, kumbe watu wanatujua. Hizo ndio siasa zenye tija. Sasa usiseme bwana, mbona mimi nimefokea? Ah, wewe bwana unakuwaje? Mshahara wako 400,000, una nyumba 8 kwenye Tanzania ya Mama Samia kweli? TAKUKURU unafanya kazi gani? Alafu na jamii mkurugenzi wa TAKUKURU. Bosi, kuna watu vijana wanatoka chuoni na begi, anakuja Mwanza hapa na nyumba 5 na magari 8. Kazipataje? Mpaka fomu, umuulize fomu yake ya kujaza kwamba mali ulipataje? Ana mkopo benki. Kijana mdogo leo kuna mzee miaka 70 nyumba yake hajapaka rangi. Kijana miaka 30 afisa ardhi, nyumba 8, gari 10. Wakati tunasikia fununu kwamba halmashauri fulani kuna hati feki karibu 30 40, viwanja vimeibiwa. Halafu tunaenda kwenye baraza la ardhi kuna kesi zaidi ya 200 na zinaongezeka kila siku, lakini kuna matajiri tunawapata kwenye halmashauri. Sasa unauliza TAKUKURU hapa tunatafuta ushahidi gani? Labda kuna haja ya kurekebisha sheria zetu. Enzi ya Juliasi, mtu uko na TV unajaza fomu na unatakiwa umepataje gari, umenunuaje nyumba na nyumba umeipataje? Kuna kuwa na discipline na nidhamu. Leo discipline na nidhamu haipo. You look innocent in office, lakini the type of assets you hold, billions of shillings. Sasa hapa inaitwa utata, ndio maana watu wanakuwa wakali. Ukiona umu unakuja juu na siri yake. Hii mikutano ya hadhara, kuna siku utaambia mheshimiwa haiji akilini. Karani wa ardhi kuna nyumba 10. Daktari wa Bugando nyumba ya amepanga. Kwa hiyo bila uwiano wa ajira kama uku control, mwisho wa siku ni janga la taifa. Kuna kundi idara fulani matajiri. Kuna wizara za wataalamu wamesoma sana miaka 18, daktari maisha yake ya shida. Comparison of service na utendaji na kupata mapato ni janga katika taifa. Ni janga lingine ambalo hatulitakii liwepo katika nchi yetu. Neno langu la mwisho, narudi nyumbani kwangu kwenye chama changu tawala. CCM is the ruling party. Chama cha Mapinduzi, tusisubiri mama aseme. Tuchukue aliyosema tuyafanyie kazi. Kamati za siasa ziwe active kwenye kata, kwenye tawi, kwenye wilaya, kwenye mikoa. Mikutano ya hadhara. Mkuu wa mkoa unamwacha itishe mkutano. Kamati ya siasa mnafanya nini? Tumeridhika shule, hospitali, miundombinu. Mzee itatugharimu. Tutamjibu nini Mheshimiwa Rais? Mungu apishe mbali. Endapo atapata ushindi wa asilimia 51 2025. Kwa kazi kubwa aliyofanya Mama Samia ni uzembe wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tunataka Mama Samia 95, 97% kwa kazi kubwa aliyofanya. Kumbe basi chama kikiwa imara, katiba, kanuni, uenezi wakafanya kazi kwa makini, uchaguzi bora, migogoro makundi makundi kwenye chama hayapo, watendaji wakawa wawazi, wakawajibisha wakuu wa maidara, wakuu wa mikoa, mawaziri wakawajibishwa, tukapata krimu ya utendaji wa kazi kwa wananchi. Mama Samia ushindi wa kishindo 2025.